Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naam, habari na hujambo mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana. Hii ni MCL Magazetini. Ni Disemba 8 mwaka 2018, Jumamosi nzuri kabisa. Naamini umeanza mapumziko yako vyema kabisa. Asubuhi hii nakuletea muktasari tu wa vichwa vya habari utakavyokutana navyo kwenye magazeti yetu matatu kutoka hapa Mwananchi. Magazeti yenyewe ni Thecitizen, Mwanaspoti na pamoja na gazeti la Mwananchi. Naitwa David Moses, utakuwa nami katika hili na tuanze na gazeti la Mwananchi tarehe 8 mwaka 2018 Disemba hii. Mwananchi asubuhi hii ya leo, vichwa vya habari kurasa ya mbele kabisa. Utakutana na kauli ya LOWASSA ambaye amesema mikutano ikiruhusiwa, yeye anasema atazunguka nchi nzima. Basi ukitaka kupata undani wa habari hii, basi pata nakala ya gazeti la Mwananchi. Lakini pia kichwa cha habari kingine kwenye kurasa ya mbele kabisa ya Mwananchi, JPM ataja sababu ya kuahirisha sherehe za uhuru. Utapata habari hiyo kwa undani zaidi katika gazeti la Mwananchi. Kichwa kingine cha habari katika gazeti la Mwananchi kurasa ya mbele kabisa, Zitto Kabwe atua TAKUKURU kimya kimya. Undani wa habari hii utaipata katika gazeti la Mwananchi. Ni kwa muktasari tu, lakini ukitaka kupata kiundani zaidi habari hizi, basi nakala ya Mwananchi asubuhi hii ya leo itakufaa sana. Tuachane na gazeti la Mwananchi, Mwananchi Communications Limited. Tuna gazeti linalonakiliwa kwa lugha ya Kizungu, gazeti la Thecitizen. Gazeti la Thecitizen kupitia waandishi wake mahiri wa lugha ya Kizungu, shirika la fedha duniani IMF laonya benki za Tanzania dhidi ya utegemezi wa benki kuu. IMF imeamua kutoa onyo hilo kwa benki za Tanzania. Basi Thecitizen wanakuja na habari kamili kuhusiana na kichwa hiki cha habari. Ukipata Thecitizen asubuhi hii utapata undani wa habari hiyo. Lakini waziri mkuu wa Ujerumani ang'atuka uongozi wa chama tawala cha nchi hiyo, mwanamama huyu. Basi utakapopata gazeti la Thecitizen utaweza kujua undani wa habari hii. Thecitizen ina story ama ina kichwa cha habari kinachosisimua sana asubuhi hii ya leo: wanawake waliokuwa na nguvu zaidi duniani mwaka 2018. Waandishi wa Thecitizen wamefanya uchambuzi na wamefanya tafiti kuweza kujua hawa wamama ni kina nani ama hawa wanawake ni kina nani waliokuwa na nguvu zaidi duniani mwaka 2018. Na hii nguvu imepimwaje? Kifedha ama kiuchumi, kimali na vitu vingine kama hivyo. Basi ukitaka kupata undani wa habari hii pata nakala ya Thecitizen. Michezo na burudani of course ni sehemu ya maisha popote pale. Basi hatukuachi hivi hivi, tuna gazeti bora kabisa Tanzania, gazeti la michezo na burudani, gazeti la Mwanaspoti. Vichwa vya habari kwenye gazeti la Mwanaspoti Disemba 8 mwaka 2018: Aussems azuia dili la Okwi na Kagere. Pata nakala ya Mwanaspoti uweze kupata undani wa habari hii. Lakini pia maamuzi magumu kwa Mourinho Man U na Zaira amka mastaki Timoto. Amewaweka mastaki Timoto, lakini uchaguzi wa mng'oa bosi Yanga. Hiyo ni Mwanaspoti, lakini ina kijarida pia cha burudani ndani yake. Utakapopata gazeti hili pia utapata mambo mengi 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 yanayohusiana na habari za burudani. Kama nilivyokujuza awali, ni kwa muktasari tu, hivyo ni vichwa vya habari kwenye magazeti yetu matatu: Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ili upate mwendelezo wa habari hizi, sasa ni wewe kunyanyuka hapa asubuhi ya leo na kwenda kwenye meza za magazeti. Pata nakala mojawapo kati ya hizi, ikibidi zote, ili uweze kupata undani wa habari hizi. Lakini pia kila gazeti hapa lina tovuti. Unaweza ukatembelea tovuti ya Mwananchi, tovuti ya Thecitizen ama tovuti ya Mwanaspoti uweze kupata mwendelezo wa matukio yote haya. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter ni sehemu pekee ambapo pia unaweza kupata mwendelezo wa taarifa hizi. Kwa hiyo tufuatilie kupitia platform tofauti tofauti za mitandao ya kijamii za Mwananchi, utaweza kupata undani wa habari hii. Kituo unachokitazama sasa ni MCL Digital. Ukisubscribe utakuwa umejiunga na watu wengi sana wanaopata habari hizi kwa wakati na kwa haraka zaidi. Subscribe chini ya video hii uweze kujiunga nasi tuweze kuungana katika kuhabarishana taarifa hizi hapa. Naitwa David Moses. Leo ni Jumamosi, nikutakie mapumziko mema, nikutakie asubuhi njema, nikutakie siku njema. Good morning.